Kuna kikao kingine kitafanyika ambao ni cha majini wote sasa. Wao ndio watatoa pendekezo lako. Unabadilisha, unakubadilisha dini na unabadilisha. Nikasema sawa. Sasa kwa kweli hizo siku mbili na sikuweza kwenda Mwanza. Nikakaa pale. Sasa hicho ni kikao. Sisi tunaendelea na mambo yetu. Haya, ilivyofika ule muda ule mzee akaniita ndani. Sasa ndio wakaja majini sasa. Ambao alikuwa kuna Makata, Kilanga, Nyarwanga. Basi nikaongea nao pale. Wakameniambia sasa wewe pendekezo limekuja. Wewe hutabadilisha dini. Dini. Akamwambia kuna kikao kimekaa, wakaniambia kuna jini mmoja, kuna ambao alikuwa ni Mkristo. Huyo Mkristo. Kumbuka huyo Mkristo kipindi cha nyuma, kama nahadisia kule nyuma, inirudisha nyuma kidogo, wale wa bwana ambao tulienda nao katika nilioenda kuomba msaada kusudi tuichukue hiyo mali, walijiuliza kitu kimoja, akasema huyu mzee atakuwa na shetani wa Kijerumani ambao ni jini wa Kijerumani, alimpa signal moja kwa moja mpaka kufika huyu. Sasa kumbe yule jini wa Kijerumani alikuwa ni Mkristo. Alikuwa ni Mkristo, alikuwa na nguvu kubwa sana. Alikuwa anaitwa John. Sasa watu watashangaa jini wa Kristo. Ni kweli kuna jini wa Kristo lakini ni wachache wapo. Sana. Alikuwa na nguvu kubwa sana huyo jini, nguvu kubwa ya ajabu mno. Ambao yani ndio akawa ametoa yeye ndio akawa ametoa vigezo vyote. Ikabidi yeye akanitetea akasema huyu asibadilishe dini, mimi nitakuwa naye. Haiwezekani kila mtu anakuwa ni wa kwenu na mimi lazima nikae kwa huyu kijana. Nikae kwa huyu kijana. Kwa kweli nikiwa sasa hapo mimi naongea na hao majini hapo, naongea nao. Akaniambia sasa wewe kaa huru kabisa, lakini akaniambia huyu jini huyo anahitaji usafi sana. Anahitaji usafi sana.
Huyo Mjerumani.
Alafu cha pili anahitaji usali sana. Ili kusudi aendelee kukaa kwako. Aendelee kukupatia nguvu. Inatakiwa usali sana. Uwe na rozari, kila kitu ambapo vitu vya Katoliki inatakiwa viwe ndani. Kwa hiyo tena akaniambia tena, yani ujitahidi kwa njia yoyote kila Jumapili uende kanisani. Tofauti na hapo hamtaelewana. Nikasema tu hiyo tu, mbona haina shida hiyo? Nikasema hamna shida. Kaambia basi, akaambia sasa hivi vitu vyetu ambavyo unavyo, huu msaafu utaendelea kuwa nao, utaendelea kuwa nao, lakini kuna mahali ambapo we mwenyewe, sisi hapa tutakuwa tunakuelekeza jinsi ya kutumia. Sisi hapa tutakuwa tunakuja, utakuwa tunakuja kama unatuita, tutakuwa tunakuja, tukishamaliza tunaondoka. Haya. Yeye hapo hapo ghafla akawa ametoka, akawa amemwachia sasa nafasi sasa yule Mjerumani sasa, yule John akawa amekuja. Akawa amekuja pale, alikuja tu kwa ishara tu za Kikristo kama salamu, tumsifu Yesu Kristo. Akazungumza, vipi akaniambia, akaanza kucheka sana. Akaanza kucheka sana, akamwambia umefurahi? Akamwambia nimefurahi sana. Akamwambia sasa, akaanza kunikumbushia nyuma. Akamwambia mbona mmeshindwa? Mmeishia wapi sasa mmeshindwa? Mmeacha kutajirika? Akasemaje huyu mzee huyu tatizo ni kitu kimoja. Kuna mahali tu sisi tulimwelekeza ni mbishi. Kuna mahali tulimwelekeza jinsi ya kufanya. Wakati mnaanza kuna mahali huyu mzee alikosea. Nikamwambia sasa kwa nini msingetuambia? Akasema lakini msikate tamaa kwa sababu kuna pale kuna nguvu nyingi, kuna vipingamizi vingi sana ambavyo vinaoleta kizuizi msipate hiyo mali, ni mambo mengi, lakini msikate tamaa. Hiyo mali ni ya kwenu. Wale watu ambao inatakiwa waje tumeshawazuia. Tumeshawazuia, tumeshakata mawasiliano. Nyie akasema nyie bwana hamwezi kujua tumeshakata mawasiliano. Akasema kwanza na hilo eneo walikuwa wanataka kuja, walikuwa wameshapanga kuja ili kusudi, kwa sababu kwenye katika ramani zao walikuwa wameshajua liko sehemu gani, na hapo hapo walipo wameshaelewa liko sehemu gani hilo hapo eneo. Wameshajua kila kitu katika ramani zao. Sema walishindwa kuambia. Yani walishajua kila kitu. Kwa hiyo walikuwa wamepanga waje. Sasa endapo kama wangekuja, kwa hiyo pale wangewamaliza, wangewaua, afu ile eneo likazingirwa likawa chini ya serikali. Basi sasa ingekuwa ni hatari. Lakini ninachowaomba hilo eneo iwe ni siri yenu, asijue mtu yoyote.
Kwa sababu hapo kuna utajiri ambayo ni wa vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo kadri mtakapozidi kuwa kunaenda hilo eneo mtakuja mchukue, lakini kule tumeshaharibu mawasiliano yao kila kitu. Na ni mpangilio tumeshaharibu kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa sana. Tulienda kuongea na wale majini, wale wasimamizi ambao wanasimamia ile mali. Ilibidi twende tuweke nao kikao. Tuweke nao kikao katika sehemu tulikutana, tukawa tumeua kila kitu mawasiliano. Wakasema ina wale wana nguvu yao, lakini sema sasa walishindwa kutokana na sisi ndio tumeanza pale. Umeona? Basi ndio kama niambia, kama niambia mengine, akaambia sasa wewe basi tumekubaliana naye, akaambia masharti basi. Nikaa sasa akawa ameondoka. Baada ya kuondoka pale, haya kesho yake nikaa nimerudi Mwanza. Kurudi Mwanza kama kawaida yangu nikaendelea na kazi. Sasa nikaanza na mimi sasa kutibu sasa. Watu wakija nyumbani wanakuja tu napiga ramli vizuri nini na watengenezea dawa. Sasa nikaona sasa pale shida ni moja. Pale sasa nilipokuwa nafanya ile kazi nikaona sasa kwa sababu nilikuwa nafanya kwenye chumba changu ninachoishi. Sasa pale bafu, jinsi ya kuoga dawa, ya kumogesha mtu dawa, afu sasa unajua watu wengi wanapenda sehemu ilipojificha. Yaani watu wanaoenda kwa waganga wanapenda sana mambo sehemu imejificha, hakuna watu wengi. Sasa ndio ikawa changamoto, ikabidi sasa nikatafuta chumba sasa ambao sasa ni ofisi, yani kwa ajili yani ni ya matibabu tu, ambao sehemu ambayo iko nje ya, yani ambao sio katikati ya watu wengi.
Matibabu.
Nikawa nimebahatika, nikawa nimepata maeneo huko kwa Igogo, chumba ambao kuna usalama nini, hakuna watu wengi. Basi nikawa nimeweka vitu vyangu vizuri, nikitoka kazini kule, nikitoka kazini huko na nani naenda kwenye ofisi yangu. Sasa nikaona huu hapa ni ujinga, ngoja niachane na hii kazi, nikae na hii kazi, achana nayo. Ase kwa kweli niliacha kazi mwenyewe.
Sasa uganga ile nyingine.
Ile nyingine ile ya kwa Wachina kwenye kampuni ya Kichina. Nikaa nafanya shughuli zangu. Sasa
Jua vipi hapa? Inakuchoma sana jua.
hapana.
Jua halina shida huko.
Sasa nikawa nimepata kuna mama mmoja. Huyo mama mmoja alikuwa ni nesi anafanya kazi kwenye hospitali ya Bugando. Huyo mama ameshangaika sana miaka na miaka. Yaani yeye alikuwa muda wote ni kuugua. Alikuwa akitembea barabarani anaona kama watu wanamuita, akigeuka hamna kitu. Yaani yeye kuugua kulikuwa ni kuishi. Ameshaenda hospitali, ameshaenda hospitali Muhimbili, KCMC huko ameshazunguka lakini hamna mshindo. Kumbuka na pale pale na yeye ni nesi, afu na pale pale yeye anatibiwa kwa bima, anaenda hospitali yoyote ile. Lakini pale walishindwa, ikabidi na akamwambia jamani, ngoja sisi na nani tu transfer kwenda kwenye hospitali nyingine ambayo na uwezo. Basi akawa ameenda kule, lakini ikawa imeshindikana, magonjwa yakawa hayaishi. Ikafika kipindi mpaka akaacha ile kazi. Akaacha ile kazi ile. Akawa tu ni mama nyumbani. Lakini katika kuacha kazi akawa amepata vile vihela vyake kidogo ambavyo alikuwa analipwa sio ni CCF, akawa amefungua pharmacy. Baada ya kufungua pharmacy na yenyewe bado maisha yakawa ni magumu, ile yote ikapotea. Sasa akaita na waganga na waganga na waganga, hakuna kitu. Mpaka kuna waganga alikuwa ananiambia alishawahi kuwatoa Dar es Salaam, analipia ndege mpaka wanakuja, lakini hamna kitu Kigoma. Ikafika kipindi sasa wale waganga waliokuwa wanakuja kumtibu huyo dada huyo wanakufa.
Au waganga.
Waganga. Yaani wewe mganga ukija kama una nguvu, ukimtibu, yani ukitoka pale moja kwa moja unaenda unakufa. Kwa mpaka wengine waganga ambao walikuwa ni waelewa, wakifika pale wakishapiga ramli, wakiona ni tatizo kubwa, inabidi aondoke mwenyewe. Tunawaambia jamii, mimi hapa mimi nimeshindwa. Sasa yule mama nikawa nimekutana naye, nikawa sasa amekuja ofisini, nikawa nimempigia ramli. Kupigia ramli nikawa nimejua tatizo ni nini. Nilichokuja kugundua mamake alikuwa ni mchawi.
Mamake na huyo mama.
Alikuwa anataka kumtoa kafara. Lakini mimi sikumwambia. Lakini mimi mwenyewe nilijua moja kwa moja, mimi niliambiwa. Nikamwambia wewe kuna tatizo hili na hili, nikamwambia tu nani, nikamwambia nani, nikamwambia tofauti, nikamwambia bwana tatizo ni hili na hili. Akaniambia sawa. Nikamwambia kwa hiyo sasa unaweza ukanitibu? Nikamwambia mimi nitakutibu kila kitu. Akaniambia lakini mimi bwana, mimi nakuhurumia, ambao ushakuja kunitibu ushakufa waganga watatu na wengine walivunjika mguu. Nikamwambia sasa mimi hapa sishindwi. Akaambia haya sawa. Sasa nikamwambia fanya kitu, nikamwambia mimi nitakutibu kwa 200,000.
Lakini utakapopona utaniletea 1,000,000. Ah, mbona hela kubwa sana? Akaambia sasa hamna shida. Mimi kama nikuuza kiwanja na viwanja viwili, inaweza nikauza nikakuletea hiyo hela. Matibabu nikamwambia njoo kesho. Basi mimi nikawa nimeandaa dawa zangu ile kesho, ile pale kesho yake akaja. Baada ya kuja sasa tukaingia ofisini sasa. Nikapandisha sasa wale majini.
Akina John
Hapana, sio John. Nikawaita kina Makata ambao walikuwa wanatumia msaafu. Ukumbuka hapo nilikuwa natumia msaafu. Lakini wao mimi mwenyewe walikuwa wanaufungua mimi mwenyewe bila mimi mwenyewe kujua. Lakini nilikuwa nimeshapewa masharti jinsi ya kukaa nao. Baada ya hapo nikawaita hao sasa. Sasa hao sasa ndio wakamwambia sasa ili kusudi upone kuna watu wanatakiwa wafe watatu.
kutoka kwenye familia ya huyo mama.
Hawakumwambia wao ni familia gani. Sasa kajiuliza wafe. Sasa akasema kwani bila kufa siwezi kupona? Akamwambia hamna, nitakiwa wafe. Sasa akawa amewauliza sasa, simniambie ni wakina nani hao ambao? Akaambia wewe jibu, uko tayari kuua ili kusudi upone? Yaani watu wafe ili upone? Kutokana alikuwa ameshahangaika. Akamwambia sawa, niko tayari. Niko tayari. Wakamuuliza mara tatu, uko tayari? Akasema niko tayari. Sasa kilichokuja kufuatia, wakawa wametengeneza pale dawa, ile dawa sasa, ile dawa waitengeneza wao wenyewe, wakawa wameondoka sasa, wameniachia maagizo kupitia kwa yule mama. Kaambia sisi tunaondoka, akija mwambia tengeneze hii na hii na hii na hii, lakini sisi tutakuwa karibu naye, tutakuwa mbali. Haya sasa nilivyo sasa nikaona zile dawa hizi dawa mbona kama ni za kuua hizi,
Ulivyokurudi sasa ukaona sasa.
kaambia hizi dawa mbona ni za kuua? Nikasema hapana, ngoja kwanza. Nikachukua udi nikachoma.
Lengo ni nini?
Lengo ni kupata mawasiliano.
Okay.
Yani kuchoma udi nikiweka sikioni, nasikia kama sauti masikioni ndio inanipa taarifa.
Oh, kama unaongea nao.
Yani kama nasikia tu, isiwezi kuwa, yani kama unaongea nao unasikia tu sauti tu, yani katika masikioni. Nikawa nimepata taarifa, wakaniambia ndio sasa wakaanza kuniambia moja kwa moja, kwambia huyu mama yake ili kusudi kupona mama yake anatakiwa afe, kwa sababu mama yake anataka kumtoa kafara. Sasa hii kafara ili kusudi kila kitu wewe mueleze ukweli, wewe mueleze ukweli kila kitu. Je, kama atakubali kumuua mama yake ili kusudi kama ufanye masuala ya mauaji uwe hapo hapo umuue ili kusudi apone moja kwa moja. Sasa kilichokuja kufuatia mimi nikamwambia sasa 1 2 3, mama yako ni mchawi, nitakiwa ndio anakufanya hivi ili kusudi upone, nitakiwa afe. Nikamuuliza uko tayari kumuua mama yako? Akaniambia yani ni waganga wengi sana wananiambia hilo kuwa mamangu ni mchawi, lakini hawajawahi kuniambia anataka kunitoa kafara. Nikamwambia sasa wewe ndio umeniambia hivi. Nikamwambia kwa hiyo ndio nimeambiwa akuue ufe umuue au ndio. Akaniambia mimi niko tayari kumuua. Niko tayari, mimi niko tayari kumuua.
Jibu hivyo.
Nikamuuliza tena mimi mara tatu, uko tayari? Nikamwambia mimi niko tayari kumuua mama. Ili kusudi upone, kwa sababu nimeshahangaika sana. Akaniambia yani nimeshahangaika sana, pote ambayo tutakuwa kwa na iwe bora tu yes anataka kuniua na mimi basi namuua. Basi pale sasa nikawa nimetengeneza dawa, nataka kumaliza sasa. Nataka kumaliza, nikasikia sauti inaniambia hebu muite mama yake.
Muite mamake. Mamake na binti.
Alikuwa maeneo hayo hayo. Mama.
Yaani alikuwa anaishi na wewe jirani au?
Yani alikuwa anaishi humo humo ndani. Alikuwa anaishi naye. Kaambia muite mama yake. Sasa mama yake alikuwa anakaa humo humo, sema ile nyumba kubwa, lakini alikuwa anajua kinachoendelea. Alikuwa anajua lakini
Kwani ulienda kumtibu kwake?
hapo sasa nilikuwa nimeenda kwake hapo.
Huyo dada.
Hiyo Fatia nilienda kwake. Kwa sababu nilienda na vitu vyangu vyote. Nilienda na vitu vyangu vyote nikiwa nimekamilika. Akawa amekuja sasa huyo mama huyo. Nikamuuliza swali, nikamwambia uko tayari?
Kwanza ulimuhitaji huyo mama. Kawaida tu ulitumia dawa.
Hapana, nimuita tu kawaida. Si yuko tu chumbani tu huko anaendelea nani, mimi niko sebleni kwenye seble yao, yeye yuko kule kwenye chumba chake alikuwa amekaa.
Kwa kumbe unakuja pale anakuona.
Ananiona yuko katika ulimwengu mwingine, lakini mimi nilikuwa nashajua moja kwa moja, nilikuwa nishajua moja kwa moja huyu ni mchawi. Na ndio maana kabla ndio niliambiwa kuna matibabu ambayo nitakiwa uyafanyie nyumbani ili kusudi kuvunja ile nguvu, ili kuvunja ile nguvu ile kutengeneza.
Fika pale usipate shida.
Ukisema ile shida kwa sababu vita inaanzia ndani, natakiwa kwanza uweze kupambana ile vita ambayo inaanzia kwa sababu wale waganga walikuwa wanashindwa, kwa maana walikuwa wanashindwa kutokana na jinsi waganga wengi unakuta ni wachawi alafu ni waganga. Kwa hiyo mtu kama amelogwa au anataka kutolewa kafara, kwa hiyo anapopeleka kwa mganga, mganga akishafika pale wanamfuata, wanamwambia huyu usimtibu, ni mtu wetu. Umeona, ni mtu wetu huyu, umwache, mpe dawa tu za kumpoteza. Kutokana na mganga kwenye chama chao, basi inabidi sasa akubaliane na matokeo, yao kutokana kwenye hicho chama. Unakuta mtu kweli huyo mganga alikuwa anaweza kumtibu, lakini unakuta mambo anamzungusha zungusha, akiwa anampa dawa, ndio maana uzunguka kwa waganga. Sasa mimi ndio nikamwambia nitakiwa umfuate nyumbani kwake. Sasa nikawa nimemuuliza yule mama yake na huyo mama na mzazi, sasa akawa amekuja, lakini pale alivyokuja pale mimi nikawa nimeona, yani nikawa nimeletewa ishara, nikaona kuna kitu anacho mkononi ambacho yeye alikuwa amekishikilia, yani kwa macho ya kawaida siwezi kuiona, hata mimi mwenyewe sikukiona, lakini nilisikia sauti niambia huyo mama kuna kitu ameshika ambayo hicho kitu anataka akupige nacho, ambacho wewe hutajua amekupigaje, ambacho ndio anatumia kuwaua waganga. Sasa ghafla akapanda sasa yule John, sasa yule Mjerumani ambaye ni John sasa.
Mjerumani.
Sasa mimi hapo sasa hapo nikabadilishwa sasa. Akawa amekuja. Baada ya kuja akawa yule mama akawa amemnyang'anya kile kitu alichokuwa amekishikilia. Yule mama akawa ameanguka chini. Yani hapo sasa hapo mimi sina yani sielewi sasa kitu chochote, lakini baada ya kutoka kurudi katika hali yangu ndio nikaanza kuambiwa kitendo kilichofanyika. Yule dada, yule mama yule aliyokuwa ni mgonjwa, ndio akawa ananiambia kuna tukio limetokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa akawa ameanguka chini. Baada ya kuanguka chini akawa kama amezirai sasa yule mama sasa. Sasa akawa kuna dawa fulani ilichukuliwa nilikuwa nayo, ikawa akawa imewekwa kwenye maji, akawa amemwagiwa kwa wewe mwagiwa, kwa baadaye akawa amezinduka. Sasa mimi nakuja kurudi kwenye hali yangu, yule mama amesharudi katika hali yake ya kawaida. Nikamwambia vipi? Wakabaki tu anashangaa, yule mama analia. Lakini nikamwambia mama vipi? Nikamwambia hamna, sijui bwana matatizo gani, sijui mimi nimeshtukia nimeanguka. Nikasema okay, hamna shida. Haya. Sasa nikawa nimemuuliza tena, nikamuuliza mama, uko tayari mtoto wako apone? Ndio, niko tayari. Nikamwambia ili kusudi mtoto wako apone kuna mtu anatakiwa afe. Kwa hiyo uko tayari huyo mtu afe? Lakini hapo hapo nimemtega. Akaambia ndio niko tayari. Nikamuuliza mara nikamuuliza mara tatu. Akaniambia niko tayari. Nikamwambia sawa. Nikatengeneza dawa ili sasa mimi nimalize kazi yote. Maana uwezo hapo sasa sio mimi sasa naofanya hapo, mimi sasa hapo napewa sasa ishara tutumie hivi na hivi. Sasa dawa nimeweza kuitengeneza, nikachukua kisu. Kile kisu sasa yule binti natakiwa akichome pale katikati ya maji ili kusudi aliyofanya hivyo yote, yule jini akaja. Akaja tena yule John, alikuwa na huruma sana, akaniambia hapana, usifanye hivyo. Wewe, akaanza kumwambia, wewe unampenda sana mama yako, utakuja kujuta kwa nini umefanya hivi. Kwa baadaye tumeshakuona wewe mawazo uliyoyatoa sio akili yako, sawa, umeteseka sana, lakini usifanye hivyo, tutafuta njia nyingine ya kuweza kumaliza huyu mama yako ambayo sio tofauti na yeye. Cha muhimu ni kumvua uchawi. Huyu unatakiwa tumvue uchawi. Sasa kazi ya kumvua uchawi sasa, mtu yani ni mchawi lakini umtengenezee aache uchawi na ni asiloge, hapo ndio ilikuwa ni mtihani. Akawa sasa yeye baada hapo akawa ameondoka. Baada ya kuondoka nikarudi kwenye hali yangu. Sasa nikawa nimetengeneza dawa pale, mimi nikawa nimeondoka.
Nikaa nimeondoka. Baada ya kuondoka, lakini kabla sijaondoka nikamwambia kesho uje kesho kuna dawa ambazo nataka nitengeneze nikuchanje kwenye ofisi yangu. Akawa amekuja kesho yake, nikaa nitengeneza, ametengeneza, akawa amerudi. Siku nyingine tena iliyofuatia nikamwambia uje na mama yako. Basi mama yake akawa amefika pale na mtoto wake, nikaa nimetengeneza dawa kwa pamoja, basi wakawa wameoga. Basi yule mama nikaa nimemchanja. Nikaa nimemchanja sasa dawa, nikaa nimetengenezea dawa. Haya, kwa baadaye nikawaita wale mashehe wale sasa ambao ni wale majini sasa wa yule mzee ambao walikuwa wanafanya kazi mara mbili, wanafanya kazi kwake, wanafanya kazi na kwangu. Nikaa nimeita kwa amekuja, wakamnipa maelekezo ambayo natakiwa kuchinja mbuzi ili kusudi wakati unamtolea hii nguvu inatakiwa umchinje mbuzi. Sasa kuchinja mbuzi, huwezi kuchinja mbuzi. Mimi ni Mkristo. Huwezi kumchinja, inatakiwa mzee mwenyewe aje. Yani aje wale majini wanywe damu. Nikampigia simu mzee akaniambia, wewe achana nayo hiyo, fanya tu mambo mengine. Utakapofika hiyo hatua basi mtanipigia simu, nitakuja nije nikamilishe kila kitu. Akaniuliza lakini wana hela? Akamwambia yeye sema wana hela. Akamwambia basi haina shida. Sasa yule kumbe kuna kikosi walikuwa wanakipanga
Nani huyo?
yule mama. Kumbe zile dawa nilizokuwa nimemchanja na ambazo nilikuwa nimemuosha ili kusudi kuvunja ile nguvu alionayo, ilifanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini ilikuwa bado. Lakini kuna kikosi kilikuja kwa baadaye, baada ya kutoka pale, ikikaja kikamsaidia. Ikikaja kikamsaidia, kaja kikamsaidia, ikawa sasa ikawa kimemrudisha katika ile hali iliyokuwepo sasa. Lakini sasa mimi mwenyewe bila kujua. Sasa baada ya kufanikisha kwa asilimia kubwa zile dawa zikufanikisha kwa asilimia 100 ili kusudi ili yani kwa kila kitu. Sasa mimi ndio nikawa nimepewa taarifa. Akamwambia sasa hapa huyu mama umemtengenezea hii na hii na hii, lakini bado kuna vita nyingine amepata usaidizi. Wakaniambia lakini wewe chanzo cha kufanya wewe komaa kwanza na huyu binti huyu mama huyo, kwa maana yeye hapo nani umtibu, akishapona mambo sasa yataenda vizuri, afu ndio utamia kwake. Hasa kwa kweli nilifanikiwa kumtibu. Baada ya kufanikisha kumtibu, akawa sasa ana tatizo moja la kuanguka, yani la kupoteza fahamu. Sasa nikajiuliza hii tatizo tena nini tena? Sasa nikasema sasa hapa ngoja sasa nifunge safari niende kwa, yani kama roho ikaniambia hebu nenda. Ilikuwa mida kama saa 3 usiku. Kama saa 3 usiku niko nyumbani, nikasema hebu nenda nyumbani kwao haraka. Kuna tatizo moja kubwa sana inatokea. Yani kama mtu ananiambia, kwa kweli nikachukua kila kitu, nikachukua msahafu, nikachukua na vitu vyangu vyote, nikaenda mpaka kwao. Nilivyofika kwao, huwezi kuamini, nilikuta huyo mama amevimba.
Alikuwa anaumwa.
Amevimba, amekuwa yani ni mnene wa ajabu, ameshabadilika. Nikamwambiaje sasa mbona hamjaniita mpaka mnafikia hii hapa hatua? Akaambia tumeshapigia simu driver taxi aje tumpeleke hospitali. Nikasema sasa nikumbuka mimi ndio nilikuwa nimeshamwanzia matibabu. Alafu nikajiuliza sasa huyu akifa mimi nitaenda kufungwa, kwa sababu mimi ndio nilikuwa niko nafanya nini na yani rohoni sasa hapo mimi inawaza. Yani hapo nikachanganyikiwa, nikasema hapa sasa nifanyeje? Watu wako ndani wamemzunguka, wanasubia driver taxi, wameshampigia simu aje wampeleke hospitali. Kwa kweli alikuwa ameshabadilika. Yani mimi nilivyoona nikaona hapa ameshachukuliwa tayari huyu. Ameshachukuliwa tu, yani amebakizwa, yani amebakia hatua ya mwisho tu amchukue moja kwa moja. Na ni kweli alikuwa anakufa. Yani hesabu za haraka haraka hapo ghafla hapo hapo likaja wazo moja kwa moja. Nilikuwa na kitambaa chekundu nikafunga kichwani, kuna dawa moja nilikuwa nimeifunga kwenye kitambaa cheupe ambapo kwa sababu kipindi ninaenda nilienda yani niko kamili. Sasa nikamwambia hebu naomba mtoke nyote, mwachie yani abaki mumama na mgonjwa. Wakawa ametoka.
Wakati wanatoka tu wakaja mle, Devatex amekuja. Nikamwambia Devatex anadai shilingi ngapi? Anadai sio sijui shilingi, anadai shilingi 5,000. Nikamwambia haya, sawa, haina shida. Nikatoa shilingi 5,000 nikampa, nikamwambia nendeni. Waanza kuniambia huyu mtoto wetu akifa, wewe ndio tunakufunga. Yaani unamulisha Devatex. Never, haiwezekani, hamna. Wakataka mle kujaa watu, nikamwambia nyie acheni. Sema kutokana kuna nguvu fulani pale ni ilikuwa imeshakuja pale, ikawa imezima ile tukio lile. Basi Devatex kama ameenda na watu wakawa, lakini sasa wakawa bado wako nje, watu wanasubia kitu kitatokea ndani. Sasa wakawa najiuliza watu, huyu umempigia simu mpaka huyu mganga kuja hapa? Hamna. Nani aliyempigia? Hakuna. Lakini mimi mwenyewe ndo nilikuja mimi mwenyewe. Basi nikafanya sasa mle akaja sasa huyo John huyo. Najua huyo John hapendagi, alikuwa hapendi masuala ya kutumia dawa. Masuala ya madawa dawa sijui ya kujipaka paka. Na yeye kipindi cha nyuma kabla ya nyuma alishawahi kuniambia kitu kimoja hiki. Wewe uganga wako utakuja kuwa ni uganga mkubwa sana. Wewe kwa uganga wako hutatumia madawa, hutatumia sijui maswala kama haya mauchafu uchafu, mtu unamfukiza sijui unafanya yani wewe mtu utakuwa unampa dawa tu kidogo tu anakunywa, hakuna kuchanja, hakuna nini. Akaniambia kadri siku zinakuda zinaenda, yani wewe utakuwa tu mtu unamtamkia neno kuanzia sasa hivi unapona, wewe nye mizimu nye mapepo mliokaa katika huyu mtu utoke kuanzia saa hii unatoka. Na ni kweli anapona hapo hapo. Mfano kama mtu amevunjika mguu kwa njia ya nguvu za giza au kuna mtu amevunjika kwa njia ya nguvu za giza, aliniambia kabisa wewe utakuwa tu unamshika, yani ukimshika tu kidogo moja kwa moja amepona, hata kama ni kilema amelogwa, kama atakuwa amechanganyikiwa utakuwa unamgusa kichwani amepona. Ndio kama ameniambia hivyo kwanza kabla sijaanza kufanya naye kazi. Akaambia ni mganga mkubwa, sasa utakuwa ni bilionea, na ni kweli mkishamaliza kutoa mali yani utakuwa ni bilionea. Masuala ya madawa, yani haja kutumia madawa. Nikasema sawa. Sasa akawa amekuja. Baada ya kuja akawa amewaambia, akasema kuna mtu mmoja anataka kumuua huyu kijana na huyu pamoja. Yaani huyu ilikuwa anatakiwa aondoke, akishamaliza kufa na huyu sasa kuanzia sasa hii ndio yule mgonjwa alikuwa ameshachukuliwa. Sasa ikabidi ikatumwa nguvu, kuna makata kwa makata. Kwa hiyo akatuma kikosi, ikaenda ikamchukua kule alipokuwa amepelekwa, ikamrudisha. Kipindi anamrudisha tu pale yule mama, yani ndani huwezi kuamini, ndani ya dakika kama 5 ameshakuwa katika hali yake ile. Akashtuka. Basi sasa mimi sasa yule jini yule akawa amesema kuna mtu anamtafuta huyu kijana na huyu. Sasa tunataka tutoe mfano mmoja. Mnataka kumuua, amekutana misukosuko mbali huko nyinyi ndio mtakuja kumalizia. Kwa kweli ilitengenezwa dawa ndogo. Baada ya kutengenezwa ndogo, ikachukuliwa karatasi nyeupe, iliagizwa karatasi huo usiku. Wakaita kalamu, akachora kama kimdoli mdoli, ikapakwa dawa, ikapaka kwenye ule mdoli ule, wakawa wame nani kwenye karatasi ambayo ilikuwa imechorwa, wakawa wamepaka dawa. Baada ya kupaka dawa wakawa wameiweka karatasi ile nje. Sasa yule mgonjwa alikuwa ameshazinduka tayari. Akaambia nenda moja kwa moja uchome kisu. Uchome kisu, ukishachoma kisu chini, maana yake kile kisu kitang'ang'ania, yani ile karatasi itang'ang'ania kwenye kisu. Kwa hiyo ukishamaliza hicho kisu pamoja na karatasi ambayo itakuwa imeshikia kwenye kisu, nenda kaitupe jalalani. Sasa kwa kweli akawa amebahatika kufanya hivyo, akawa ameenda kitupa jalalani. Baada ya kutupa jalalani, nikawa sasa ameingia nani yule, kuna jini moja inaitwa Makata. Akaenda amesema tumeshamaliza kiongozi wa wachawi. Kiongozi wa wachawi wote, yani kanda sijui ya magharibi, anasema kuna kanda ya magharibi, wenyewe wanajua kanda zao. Tumeshamuua huyu. Huyu alikuwa anakuja kumaliza huyu kijana wetu na wewe, baada kwa sababu wameshamshindwa kila kitu, wanataka kumuua. Sasa ili kusudi tujue sisi ndio ili kusudi wasituchezee, tumemuua. Na kilikuwa kinakuja kikosi kikubwa sana hapa, lakini tumesha baada ya kumpiga huyu mmoja huyu, baada ya kumpiga huyu mmoja, kwa hiyo watu wote wale ile kikosi kimekimbia. Huwezi kuamini, ndani ya muda huo huo yule anaondoka inarudi kwenye hali yangu, wanaletewa msiba.
Wanaletewa msiba.
Wanaletewa msiba. Yaani anamaliza kutoka tu analetewa msiba. Yaani mimi bado niko pale pale, hata sijaondoka, bado naendelea na matibabu ya yule mgonjwa. Ule nani ya yule mgonjwa, ili kusudi mimi nimalizie, maana kulikuwa imeshaingia ni usiku sasa, usiku karibia hapo ni saa 7. Karibia ni saa 7 usiku inaenda saa 8. Watu hapa wameshaondoka hiyo usiku. Akamwambia jameni, nani kuna huyo bibi huyo, kuna bibi amekufa jirani yenu. Amekufaje? Asemaje? Amechomwa kisu na watu wasiojulikana. Na watu wasiojulikana wamekimbia, wamebomoa mlango akafika, yani watu wameingia kwa njia yani haijulikani, watu tu tumeona tu ikatoto kanapiga kelele, haijulikana leo mchoma kisu ni nani. Yule binti anasema eti kuna watu walifungua mlango wakanani. Sasa wakamhoji, ulifunguliwaje mlango? Akasema sisi ikale kabinti alikuwa anaishi na huyo bibi, na huyo bibi ndio alikuwa ni mchawi Igogo nzima. Igogo nzima alifariki. Sasa ndio sasa wakawa nani pale wanashangaa, lakini mle walikuwa wanajua siri yote. Wale mgonjwa alikuwa anajua siri yote, na yule mama yule alikuwa anajua, kwa sababu maneno yatamka alikuwa wanasikia kabisa, wanasikia, walitamka wakawa wanasikia. Basi yule akawa amenani, akawa amesema sasa tufanyaje? Mtaita husika. Akasema basi haina shida, asubuhi tutapeleka taarifa kwa vyombo vinavyohusika, basi waje. Yani amechomwa, yani amepata tatizo huyo bibi huyo. Usiku saa kama saa 10 hivi ameshaoza, mwili wote unanuka.
Mwili wa bibi.
Mwili wote unanuka wote. Sasa mimi pale nilivyoona hili tukio nikasema basi haina shida. Nikawa nimemtengenezea pale dawa, mimi nikawa nimeondoka. Nikawa nimeondoka. Asubuhi yake nikarudi pale, kurudi pale kusikia, akaniambia bwana huyu bwana inasemekana sasa pale sasa maneno ya mitaani sasa. Anasema huyu akome, amegusa mahali ambapo sio, ameshamaliza watu. Yeye unafikiri ataishi milele na milele? Akome kabisa, ngoja afe. Ngoja afe kabisa. Yaani kwa kweli huyo msiba kila mtu alifurahi kutokana na anasema tu alikufa kwa njia ya kishirikina. Aliuawa kwa njia ya kishirikina, sio alikufa tu kwa njia ya yule bibi alikufa kwa njia ya nguvu za giza. Basi lakini nilikuwa najua sina wale. Sasa tangia hapo ndio wakaanza kuniogopa sasa. Wakaanza kuniogopa. Sasa nikarudi kwa mama yake. Nikarudi kwa mama yake sasa nikamwambia baada kama ya siku tatu hivi, baada kama siku tatu nikarudi kwa mama yake. Umeona? Baada ya kurudi kwa mama yake nikamwambia mama, wewe ni mchawi. Nikamwambia kweli. Nikamwambia wewe ni mchawi. Je, uko tayari kuacha uchawi mtoto wako hapo? Nikamwambia niko tayari. Nikamwambia sasa mimi na kuvua uchawi. Uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Kwa sababu hapo kumbuka napewa maelekezo kila kitu. Nikamwambia sasa, nikamwambia mtoto huyo mtoto wake wakaingia kwenye chumba. Nikamwambia vueni nguo zote. Vua nguo zote. Zote. Nyote mbaki uchi. Afu yule binti nikaa nimempatia ile dawa na kuambia mama yako utamchanja katika sehemu hii na hii. Nikamwambia umchanje kwenye paja la uso kidogo tu, chali kidogo, afu mpake dawa. Afu nyingine umchanje hapa kidogo, afu nyingine umchanje hapa kwenye paja kidogo, afu nyingine uchanje kwenye mguu huku na huku, nyingine umchanje kwenye mikono, afu nyingine umchanje kwenye sikio, utampaka. Basi nikafanya hivi, mimi nikaa nimetoka, nikaa nimeachia maelekezo kwa kweli, ikawa wakawa wamefanya vile, akawa kwa kweli ile dawa ilikuwa ni ya kumpiga, yani asifanye jambo lolote lile. Yani kama kuna vitu vyote alivyokuwa navyo vyote kusudi visiweze kufanya kazi. Kwa kweli swala la kuvua uchawi, kumvua uchawi ni kazi kubwa sana. Kwa kweli nilifanikiwa kwa asilimia kubwa. Baada ya kumuua, kwa sababu lengo ilikuwa ni kumuua, lakini tukawa tumemvua uchawi. Baada ya kumvua uchawi yule mama akawa amepona kabisa, maisha yakaendelea vizuri. Akawa ameisha kabisa, akawa amepona vizuri kabisa moja kwa moja.
Alikupa milioni yako?
Sasa ndio tunaenda milioni sasa. Sasa milioni ilikuwa kasheshe sasa hapo. Milioni ndio ilikuwa kasheshe. Sasa alianza kuniambia, oh, bado sijui kuna kiwanja mimi nataka nikiuze, nataka nikiuze. Sasa nikamwambia sasa. Sasa nikamwambia wewe tulielewana umeshapona. Sasa akawa ananizungusha zungusha, akanizungusha zungusha, akanizungusha zungusha. Sasa katika kunizungusha kwa kweli akawa amepata Kazi. Kuna hospitali moja iko kule Sengerema kule ni ya serikali. Akawa amepata kazi kule kwa sababu alikuwa ana kisomi, kwa sababu yuko vizuri, akawa amepata kazi kule. Yani kupata kwake kazi baada ya kutibiwa, yani baada ya kupona alipigiwa simu. Bwana njoo uanze kazi. Kwa sababu hizo barua zilikuwa zinakaribia mwaka mmoja ziko kule. Lakini akachangaa baada ya kupona ndani kama ya muda mfupi tu akapigiwa simu njoo uanze kazi. Na kuna sehemu mbalimbali ambapo alikuwa amesha apply. Sasa lakini hiyo ndio akawa amepigiwa simu. Na ndio maana usishangae mtu unatafuta kazi miaka na miaka. Unaweza ukatafuta kazi miaka na miaka. Mtu wewe mtu una degree, lakini mtu ana certificate, lakini mwenye certificate anaenda kufanya kazi ya mwenye degree ambayo angefanya ile kazi. Sasa kwa hiyo hayo hapo mambo yapo katika duniani hayo. Sasa kwa hiyo mtu usishangae unatafuta nini maisha kweli unapata upenyo lakini ufanikiwi, lakini hayo hapo mambo yapo ya nguvu za giza. Ina watu wengi hawafanikiwi kutokana na watu wamefungwa vifungo vya nguvu za giza. Au kuna mahali alifanya maagano, au kuna mahali fulani kuna mtu hataki afanikiwe, au kuna mahali fulani kipindi anazaliwa nyota yake ilichukuliwa. Unaona? Sasa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika hivi.
Kuna milioni.
Kwenye milioni akaanza kunizungusha. Mara akaniambia usubiri, isubiri kwanza, niko huku kazini, huku nitakuja. Huku mimi sasa hapo mimi ninazungusha, mimi naendelea nafanya kazi shughuli zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo katika shughuli ambazo nilikuwa nafanya. Sasa huyo mama kwa baadaye akameniambia hamna, sijui mimi sina hela, basi mimi subiri, mimi nikija nitakupa kiwanja. Sasa mama akanizungusha, nizungusha zungusha. Nikamwambia basi nipe hata 300,000 basi, mimi na shida nayo. Akaniambia sasa yule mama akamejitengenezea mazingira ya kutaka kunidhulumu. Sasa mimi nikaa nimepandwa hasira. Nikasema yani mimi nilikuwa nataka nipoteze kazi na nini, nilikuwa maisha, nilikuwa nataka nipoteze yani mambo mengi, hizi kazi zote ningeziacha afu ningetaka kufa, afu nikupingania wewe. Yani ndio hivi. Nikasema kumbe unijui. Nikatengeneza dawa nikapeleka makaburini.